Baada ya kipindi kigumu cha dhoruba kali ambalo lilikuwa likishambulia meli yao ya MV Mapenzi baharini, Diamond na mpenzi wake Zari The Bosslady wanastahili a long and lovely vacation nje, mbali kabisa ya Tanzania na Uganda na South Africa na kwingine, mbali na Afrika. Na ndio maana wameongozana pamoja nchini Uingereza, ambapo pamoja na mambo mengine Diamond amekwenda kufanya media tour kuandaa pia mazingira ya show yake ijayo mwezi Disemba huko London, na akaamua kutumia fursa hiyo kwenda na mama la mama Zari The Bosslady ili kubond, ili kujenga zaidi uhusiano wao na mahaba yazidi zaidi. Wameendelea kutupia picha na video katika Snapchat, hasa Zari The Bosslady, ambapo kuna moja ya picha ambayo ameweka ni hii hapa, ambayo inamuonesha Bwana Mondi akimwekea ma love bite na makiss kwenye shingo yake nyeupe Zari The Bosslady, na Zari kuandika long but fruitful day night. Alafu katika picha nyingine pia hapa anaonekana wakiwa wanapiga story. Hii ilikuwa ni katika ofisi ya BBC hapa, ofisi ya BBC, na kuandika yes I'm listening. Nyingine pia inaonyesha mkono wa Diamond ukiwa umeshika paja la Zari na kuandika a little as time with a view before another day begins. Hizi ni picha ambazo ameziweka usiku kuamkia leo hii, wakati ambapo leo sijui wana ratiba gani, lakini jana walikuwa na ratiba ndefu, walikuwa wamezunguka katika interview mbalimbali za radio, za TV na kadhalika. Lakini ni wakati mzuri wako mbali, kwa sababu huku nyumbani moto unawazidi kuwaka. Kesi ya Hamisa leo ndio wanasema kwamba uamuzi utatolewa pale katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Jana Msondo Ngoma wametuma barua kwa WCB wakitaka walipe kiasi cha shilingi milioni 300 kwa kutumia wimbo wao Ajali katika kionjo cha wimbo wao Ajali na kuweka katika Zilipendwa. Kwa hiyo ni kipindi ambacho Diamond ana mambo mengi ya kusovu, na ni vizuri kama vile akiweza kutoka nje, na najua kitu gani ambacho kinaweza kukuondolea stress zaidi ya kuwa na mwanamke unayempenda. So I think wana deserve hicho ambacho Zari amekisema as time. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.